Hawatatuheshimu, hawatatudharau tena. Kwa hiyo sisi tunaomba, tunaendelea na maandamano kwa sababu msikii, tumetangaza maandamano wiki nzima kuanzia tarehe 22 Mbanga, Kahama, Babati, Singida, Tabora, Kigoma, Mpanda kule Katavi, Sumbawanga, Songea, Njombe, Iringa, Mbeya mjini tena, Morogoro, Kibaha, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, Tanga na Kilimanjaro, Moshi, Arusha na Babati. Tutakuja hapa kuandaa wananchi wa Babati, tutembee maandamano makubwa ambayo hayajatokea kwenye historia ya Babati. Wananchi wote mwenye uchungu na nchi yenu, uwe ni askari, uwe ni mwalimu, uwe ni Chadema, uwe ni CCM mwenye hofu ya Mungu, tukutane barabarani siku hiyo, tufanye maandamano ya amani ya kuonyesha kielelezo kwamba wananchi hawa japo wameamua kukaa kimya, wana uchungu kwenye roho zao. Sawa sawa jamani, wangapi mnasema tufanye maandamano ya amani Babati? Wanyoshe kidole juu. Kule nyuma washikaji mnasemaje? Kule kina mama mnasemaje? Kule nyuma vipi wazee wangu? Sawa sawa, tutaandamana. Hata tukiandamana watu wawili ni maandamano, lakini kwa kadiri maandamano yanavyokuwa makubwa ndio kielelezo kilicho rasmi kwa watawala wetu kwamba watu wanaodai mabadiliko kwenye nchi ni wengi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, kuna mambo ya msingi tunayataka.
Nini maandamano? Maana yake nini? Maandamano ni ujumbe kwamba sisi tuliokusanyika hapa hatukubaliani na hali hii, na hali hiyo ni nini? Hali mbaya ya umaskini. Ajenda yetu katika maandamano haya kwanza ni hali mbaya ya umaskini, utawala mbovu, na tunataka tiba pamoja na tume huru ya uchaguzi ambayo itabadilisha kabisa sura ya nchi hii katika utawala. Babati tunawaomba sana vijana, mko hapa, tunawaomba sana vijana wa bodaboda, siku hiyo kila mtu atoke, kila mtu atoke. Mliona Arusha, sio? Arusha ilikuwa ni show ya kiume, si umeelewa? Mvua ikanyesha, watu wakaendelea kutembea. Leo nimekuja hapa eti naona watu wako kwenye kivuli, wanaogopa kuja kusikiliza mkutano, wakati kuna sehemu nyingine Mbeya wananchi walimlazimisha mwenyekiti ahutubie katikati ya mvua kubwa. Arusha watu wameandamana kwenye mvua. Leo nyie mnajikinga kivuli kuusikiliza ujumbe kwa mbali. Hebu jiulize, Nyerere angekuwa mwoga kama wewe leo ungekuwa unaosha vyombo kwa mzungu. Nakwambia, Mandela angekuwa mwoga, Afrika Kusini isingepata uhuru leo. Mandela hata asingeenda jela miaka 27, leo angekuwa hai? Asingekuwa hai, angekuwa takriban amekufa, sababu angekuwa na miaka 100 na zaidi. Lakini akiwa jela alikataa rushwa zote na ongo zote. Hata alipoambiwa mke wako huko nje anavuruga mtaa, akasema nendeni mkamwambie Winnie nimemsamehe. Sitaki uhuru wa kuishi na mke wangu, nataka uhuru na utu wa watu wa Afrika Kusini. Leo Afrika Kusini ni huru kwa sababu kuna vijana walijua kuitika wito wa haki, na ndicho hichi kitu nachowaomba Babati na maafande. Mimi naomba na nyie sana sana, naomba ni bora ufukuzwe kazi kwa kusimamia haki kuliko uishi kwa kupigania dhulma. Ukifukuzwa kazi kwa kupigania haki, kuna mahali mlango Mungu atafungua. Mimi nilikimbia nchi hii, Magufuli alinipa kazi mimi wakati nakimbia. Nikiwa Nairobi, Ndugai akanitafuta, mzee anasema rudi, atakulinda, atakupa na kazi. Nikamwambia no, na nilikuwa sijui na kwenda, lakini nilimwamini Mungu tatoboa mbele ya safari. Ndugu zangu, ile safari ya kukimbia dhulma, mimi ningeamua kuwa mbunge wa Arusha mjini, ningekuwa mbunge wa Arusha mjini. Hivi mwenyekiti Mbowe Akiamua leo kuwa chawa anakuwa nani? Anaamua tu kuwa chawa. Na tena anapitiza anakuwa kunguni, anakuwa nani? Kwani hawezi? Si unaamua tu. Si unaamua? Mwenyekiti, kwani huwezi kuwa chawa ukiamua? Unakuwa chawa. Anaamua tu anakuwa chawa. Mama anaupiga mwingi, hakuna kama mama. Mama anaunganisha watu. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Mheshimiwa Freemanmbowe kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uteuzi huo utaanza mara moja. Na mimi naiga, nakuwa chawa. Na mwenyekiti umefanyaje? Na mimi naanza, mama wewe unaupiga mwingi wewe mama Samia na Dar es Salaam. Rais wa yaani nchi hii ukiwa chawa inatosha, uhitaji CV, ujinga mtupu kabisa. Eti nchi hii watu wanapata kazi kwa kuwa chawa, sio? Na hiyo roho imeshuka mpaka chini, sio? Sasa hivi kuna machawa mpaka wadogo wadogo huko chini huko, sawa? Hujaona migambo na nyoa hajifanyi, unamkuta mgambo naye anajifanya RPC, chawa tu. Balozi anajifanya diwani, chawa tu. Ama naongea uongo mama zangu?